Want the minister to take up the whip.
Moving on, promising defender Kayci Odhiambo takes us through his football journey, revealing how his uncle and Kenyan legend Eric Cantona Ochieng influenced his decision to join AFC Leopards. Ingwe rivals Gor Mahia and KCB were also interested in his services. The 21-year-old, who was initially a midfielder, has featured in all AFC Leopard matches since joining them from NSL side Dandora Love in November 2021.
Kayci ni mchezaji kutoka kitambo, amezaliwa Jeri. Family background yote yote ni ya footballers. Naweza sema pia hii mpira ndio imenisaidia kimaisha, cause unaweza pata hata nikuwa shule sikuwa na pea mzazi burden ya fees. Mpira ilikuwa inanisaidia nalipia fees. Naweza sema Kayci is all about football. Nilikuwa nasomea Rabai Road Primary hapo hapo tu Jericho. Nimeanza kucheza ball nilikuwa like 10 years hivi, nilikuwa class 4 5 huko, nilikuwa mtoi hivyo ndio naanza kucheza ball. Na naweza sema secondary pia nimesomea huko, sikupata chance ya kwenda mbali cause pia nimeshinda na mzazi kwa nyumba, tulikuwa tu mimi na yeye. Sasa singemwacha hivyo rahisi rahisi. And mpira nimeanza regional, siko chini kabisa, Akati Sportif. Then from Akati Sportif nikaenda NSL Mount Kenya, sasa ni Dandora Love half season. Ndo from hapo sasa nikaenda FC hii season nikianza. Ni Eric Ochieng Cantona. Yeye amecheza FC, amecheza national team, amecheza Kenya miaka mingi sana, so nadhani huyo hakuna msee hamjui huku. Alafu pia kuna Isa Digolo amecheza mahakama, then kuna mimi sasa. Wameniinspire sana kucheza ball cause wakitrain mimi ndo nabeba boots zao kama Cantona sasa. Yes, kama nacheza sana but ma stories ndo nilikuwa napata pata, but Isa ndo nimeona in action game zake, alikuwa akienda anaenda kumwatch, akienda training nabeba viatu, bag. So hao ndo pia wakanifanya nikaanza kucheza ball. Amenibuyia kits kutoka nikuwe mtoi, boots hizo, mashort, majazi za zoezi, ball tunacheza tu huko mtaani. Hao ndo ameni inspire kucheza mpira. Yeye aliniambia kwanza FC ni team ya community, alafu pia ukicompare FC, Gor, hizo maoffers zote, platform poa Kenya unaweza pata ni hapo FC ama Gor. So na pia but pia huku mtaani watu wengi wananiambia kijana mdogo saa hii usirush kwenda hizo timu kubwa, anze huku chini chini then utaenda huko with time. But Cantona akaniongelesha akaniambia hapo FC kuna vile wameongea na yeye, cause at that time sikuwa na agent, so yeye ndo alikuwa acting, so amecommunicate nao, akanambia vile amesikiza naye niende tu FC, in case of anything nimwambie ndo atadeal nao. So nikaona FC niko na mse wa kunisaidia, but nikaenda hizi timu zingine niko peke yangu, so mambo ikuwa vibaya, ni mimi najisaidia. Nika go for hiyo FC cause FC niko na plan B, mse anaweza nisaidia kitu yote kifanyika, cause nile kwa akili yangu kuna mzee hapo katikati kuchukua ball unakaa nao kidogo, unaachilia touch mbili nini, so una analyze vitu. So pale nyuma before nizoee nilikuwa na lose lose ball kwanza haraka, juu ile anapata ni control kwanza, naangalia options zangu, but hapo nyuma ukikaa hivyo kidogo nayo strikers amefika amechukua, so kidogo karibu fungwe, but wenzangu alinisaidia, kipa akaniokoa. Na after hapo sasa nika switch tu akili, nikajiambia hapa mahali huko makosa kidogo ni bao, ndio nikaanza tu kuharakisha vitu, nikichukua naachilia haraka. Huko nyuma nishaanza kufeel at home, ka confidence kashaingia, na pia naweza ona mafans pia wanafurahiaga niko huko nyuma. Saa haina haja kutoka hapo, juu pia watoka hapo katikati na trust, juu job wanafanya ni job sometimes naonaga mi siwezi ifanya. Na huko nyuma naona nasaidia timu vizuri vile wanataka, hiyo build up pia naipiga vizuri. Sasa sioni haja kutoka huko. For now hata bado naweza sema ambitions za top 4 ziko very alive, cause tunataka tu kufinish as highest as you can, cause hatuwezi taka tukumaliza bottom 10 ama bottom 6. Tunataka, hatuwezi pia sema ati ni top 6 ama nini, as high as possible, cause huko juu pia ma teams zina drop points.
Na saa hizo games zimebaki ni games mingi sana, tu collect hizo points tunaweza fika hata number 2, 3, 4. Tuna take finish as high as possible. Kushinda title na FC ni kitu nataka sana. Na hiyo pia mambo ya future ndio huwezi predict. But naweza try sana juu hii season naona ni kama kuwin title itakuwa so hard because tuko so behind. So next season lazima tutapush to win.
Wishing Kayci all the best in his footballing journey, especially in the top tier league. A man with so many dreams, which might eventually play out well, but depending mostly on how he aligns himself in that.